Kwa mwaka wa tatu mfululizo, klabu ya kinadada ya magereza ya Kenya itashiriki katika mashindano ya dunia ya vilabu kule Doha, Qatar kuanzia mwezi ujao. Timu hii inalenga kuwafikia mengi ambayo wamekosa kuyatimiza hasa mara ya mwisho waliposhiriki katika mashindano hayo miaka miwili iliyopita.
Kwa mwezi mmoja sasa, timu hii imekuwa ikifanya mazoezi hapa katika uwanja wa Nyayo, wakitafuta mbinu za kuboresha matokeo yao katika makala ya tatu ya mashindano ya dunia kwa vilabu kitengo cha wanawake. Mara ya kwanza timu hii ilishiriki mashindano ya vilabu ya dunia, walimaliza wa mwisho, lakini wakaboresha matokeo yao kwa mwaka wa pili ambapo walishinda seti mbili na kumaliza watano. Timu hii imeapa ya kufanya vyema na hata kufuzu kwa nusu fainali mwaka huu.
Kwa hivyo kwa sasa niko na matumaini kwamba ile experience wamepata kwa hiyo miaka 2 inatosha au kuweza kukabiliana na hizo timu ambazo tutacheza nazo.
Tumerekebisha ile tulikosea mwaka jana kama attacks, upande wa attacks, upande wa reception na pia upande wa defense.
Mabingwa hao wa bara Afrika wamewekwa kwenye kundi moja na Fenerbahce kutoka Uturuki na Lancheras de Catano kutoka Puerto Rico. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.
Kumbuka kutakuwa na mechi za ligi ya Premier ya Uingereza wikendi hii, lakini kutachezwa zaidi ya mechi 20 hapo kesho ya kufuzu kwa mashindano mbalimbali ya Brazil mwaka 2014.